Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu alfajiri ya leo Jumatatu njema ambapo Bwana ametupa neema ya uzima. Mungu ametupa neema nafasi kabisa kutafuta uso wake tena. Nami ningependa nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu Jumatatu ya leo. Lakini kwanza ninazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika siku njema ya jana Jumapili, lakini pia Jumamosi pamoja na Ijumaa tulivyokuwa tukiutafuta uso wa Mungu kwa habari ya kufunga na kuomba katika maisha yetu. Nimekuwa nikitengeneza msingi huu kwa kila mmoja wetu kutamani kuwa na shauku, kutamani kuwa na hamu, kutamani kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu kupitia katika maombi ya kufunga. Na mimi nimekuwa nikikusihi sana usiache kupata nafasi angalau siku moja wapo, aidha Ijumaa, Jumamosi au Jumapili, kupata nafasi ya kumtafuta Mungu pamoja nasi katika siku ya kufunga, aidha Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Hivyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambao ulipata nafasi ya kuungana pamoja nasi. Lakini Jumatatu ya leo ninataka nimshukuru Mungu, lakini pia nikakuletea ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa habari ya nguvu ya kusamehe, nguvu ya msamaha katika maisha yetu. Ya Zaburi ya 130 mstari wa 3 mpaka wa 4, Mungu anasema, mtumishi wa Mungu Nabii Daudi anasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Baba, ninakushukuru sana. Nakushukuru Baba yangu wa mbinguni kwa sababu wewe ni Mungu uliyejaa rehema na kweli. Wewe ni Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda hata unatuita katika pendo lako kwa njia ya msamaha. Tumekutenda dhambi nyingi tangu Jumatatu iliyopita mpaka siku ya jana ya Jumapili. Mungu wetu, ninakuomba utusamehe. Naomba Baba yangu wa mbinguni utusamehe. Na Jumatatu hii ya leo tunapoenda kutafuta uso wako Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba Mungu mwenye rehema, uturehemu watoto wako. Uturehemu Mungu. Uturehemu Mungu mwenye neema. Sante kwa ajili ya siku njema ya leo. Sema nasi Mungu kwa ajili ya ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya mioyo yetu, na Mungu ukatusikizishe neema ya sauti yako Mungu Jumatatu ya leo, ili tunapoenda kukutumikia tukatambue nguvu ya msamaha iliyoko ndani ya pendo lako e Bwana, na kutukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu, kwa sababu uko tayari kutusaidia kila mmoja wetu asubuhi hii. Uko tayari kumsaidia mama huyu, uko tayari kumsaidia baba huyu, uko tayari kumsaidia kijana huyu, uko tayari Mungu kumsaidia kwa kila mmoja wetu, nasi tuko tayari e Bwana. Utukufu, heshima na adhama zina wewe Mungu wetu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka nikuletee ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu Jumatatu hii ya leo kwa habari ya nguvu ya msamaha. Kwa kinywa cha nabii Yoeli sura ile ya pili mstari wa 12 mpaka wa 14, sikia maneno haya Mungu anasema. Anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Maandiko haya Bwana Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba yeye ni Mungu ambaye amejaa huruma. Yeye sio mwepesi wa hasira, lakini pia amejaa neema, amejaa rehema, huwa anagairi mabaya ambayo ameyakusudia juu yetu pale tunapogeuka na kutubu, pale tunapogeuka na kuacha uovu wetu na kumgeukia yeye. Haya ni maneno ambayo yanatia moyo sana. Kila wakati ambapo tunamtafakari Mungu, kila wakati ambapo tunaweza tukamtathmini Mungu katika maisha yetu. Mtumishi wa Mungu Nabii Musa ni kati ya watu ambao wana uzoefu mkubwa wa jinsi Mungu ambavyo alionyesha rehema zake katika kanisa la Israeli. Lakini hata nyakati zingine ambavyo alijitambulisha kwa mtumishi wake Musa, Mungu alijitambulisha hivyo kwamba yeye ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye rehema. Nyakati fulani Mungu alipolazimika kujitambulisha kwa Musa, ukisoma kutoka sura ile ya 34 kuanzia mstari wa 5, anasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa alitambulishwa, Mungu alijitambulisha kwa Musa kama Mungu mwingi wa huruma, Mungu mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni Mungu wa rehema na kweli, Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Na hiki ndicho ambacho ninataka nikijenge kwako mpendwa msikilizaji wangu Jumatatu ya leo, na ninajua Mungu atanipa neema kwa siku kadha wa kadha kuzungumza na wewe habari ya nguvu ya msamaha, habari ya nguvu ya kusamehe. Ningependa nijenge msingi huu, halafu kesho na kuendelea, ninajua Mungu atatupa neema ya nafasi sasa kuongea ujumbe huu wa kinabii vizuri kabisa, jinsi ambavyo Mungu anajitambulisha katika maisha yetu kama Mungu ambaye amejaa rehema na kweli. Lakini pia tutaweza kujua ni namna gani Mungu anataka kujithibitisha kwetu ya kwamba ni Mungu mwenye kurehemu. Lakini pia nitapenda ujue nguvu ya kusamehe, nguvu ya msamaha katika maisha yako jinsi ilivyo. Nimekuonyesha kwa sehemu ndogo kwamba Mungu yeye ni Mungu mwenye rehema. Tangu mwanzo akijitambulisha kwa wanadamu, alijitambulisha kama Mungu mwenye rehema, Mungu ambaye amejaa huruma. Katika Agano Jipya tunamwona Mungu kama Mungu ambaye amejaa huruma kwa jinsi ambavyo alivyojitoa akamtoa mwana wake mpendwa Yesu Kristo ili aje afe pale msalabani kwa ajili ya kubeba uovu, makosa na dhambi zetu. Katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima ule wa milele. Ni kwa sababu ya huruma zake, ni kwa sababu ya upendo wake, ni kwa sababu ya neema zake ambazo Mungu anazo juu yetu, ndiyo maana anajitambulisha hivyo. Na ningependa tuelewe jambo hili, mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye yamkini umekuwa ukisumbuka kwenye maisha yako namna ya kusimama vizuri katika wokovu, yamkini umekuwa ukianguka kwenye dhambi, umekuwa ukianguka na kuanguka kwenye uovu kadha wa kadha. Leo Jumatatu ya leo, ningependa nikutie moyo. Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye amejaa huruma mno. Usijifungie mlango kiasi kwamba unashindwa kuja kumtafuta Mungu. Usijifungie mlango kiasi kwamba unashindwa kuja kwenye maombi kwa sababu tu unajiona kwamba umeanguka kwenye dhambi. Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye anasamehe uovu, makosa na dhambi, na leo anayo nafasi njema kwa ajili yako uweze kugeuka na kutubu. Katika Ezekieli sura 18 kuanzia mstari wa 22, Mungu anasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu na kutenda yaliyo haki na halali, hakika ataishi hata kufa. Dhambi zote ambazo alikuwa amezitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi.
Nisikilize vizuri mpendwa msikilizaji wangu. Mungu ni Mungu mwenye kusamehe. Nyakati ambazo tunaweza tukawa tumeanguka kwenye dhambi, tukirudi katika mapenzi yake, Mungu hakika anatusamehe. Mungu hakika huwa anatusamehe. Huwa hakumbuki tena uovu. Hakika leo hii, Jumatatu hii leo utakapokubali kutubu, Jumatatu hii leo utakapokubali kumrudia Mungu mwenye rehema, yeye huwa anafuta kumbukumbu zote za uovu, makosa na dhambi ambazo umekwisha kuzitenda kabla ya kumrudia yeye. Na kuanzia hapo mnatengeneza daraja jipya la namna ya kutembea na Mungu katika maisha yenu. Kwa ni kuombe mpendwa msikilizaji wangu, Jumatatu hii ya leo, kwa kuwa tumedhamiria kwenda kumtafuta Mungu katika juma hili, Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, leo ikawe siku njema ya kumwambia Mungu ya kwamba Bwana, leo nimeamua kugeuka na ya kwamba sasa sitaki tena kuishi maisha ya dhambi, bali ninataka nikakutumikia wewe Mungu wa kweli, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Tukamwambie huyu Mungu ya kwamba tunataka twende tukatembee katika rehema zake na kweli zake. Tukamwambie huyu Mungu leo ya kwamba Bwana, leo tumeamua kugeuka, ya kwamba Mungu leo tumeamua kukugeukia wewe, utusamehe uovu, utusamehe makosa, utusamehe dhambi, na ya kwamba ukatufanye kuwa viumbe vipya ili tukapate kutembea katika pendo lako. Mimi ningependa leo nikushawishi, nikutie nguvu, nikutie moyo. Usijione ya kwamba wewe ni mwenye dhambi mno, usijione kwamba umeanguka na hustahili tena kusimama, wala usiangalie ukubwa wa dhambi ambazo umeanguka kwazo. Usiangalie ni kwa namna gani labda ulikuwa umeua, usiangalie ni kwa namna gani ulikuwa umeanguka kwenye uzinzi na uasherati, usiangalie ni kwa namna gani ulikuwa mchawi, usiangalie ni kwa namna gani ulikuwa ukimtukana Mungu kwenye maisha yako, usiangalie ni kwa namna gani ulikuwa umeanguka katika mahusiano yako na Mungu. Mungu leo anataka kwenda kuanzisha daraja jipya pamoja nawe, anataka kwenda kuanzisha mahusiano mapya pamoja nawe. Kwa hiyo ninakushawishi mpendwa msikilizaji wangu, hebu kaa katika mkao wa kumtafuta Mungu katika Jumatatu hii ya leo. Nitapenda ukaijue nguvu ya kusamehe jinsi ilivyo, kwa sababu Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu ambaye pia huwa anasamehe. Mungu huwa anasamehe, mpendwa msikilizaji wangu, ni Mungu mwenye kusamehe. Angalia jinsi ambavyo ni mabaya mangapi ambayo umeyafanya kwenye maisha yako, lakini Mungu huyu tunamtumikia, yeye anasamehe. Umeona jinsi ambavyo maandiko anasema, Mungu mwenyewe anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Mathayo sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 8, maandiko matakatifu yanasema hivi: akapanda chomboni. Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 3 mpaka anasema, natazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Ngoja nianzie mstari wa kwanza. Akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao, na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka upesi? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Unaweza ukaona mpendwa msikilizaji wangu jinsi ambavyo Mungu anaendelea kudhihirisha neema ya upendo wake katika kusamehe. Ndugu huyu ambaye alikuwa amelala kitandani kwa miaka nenda rudi, amekuwa dhaifu, kumbe shida ya ugonjwa wake wa kupooza, shida chanzo chake halisi ilikuwa ni dhambi. Na alipopata msamaha wa dhambi kutoka kwa Kristo Yesu, maandiko yanasema kwamba akapona muda ule ule. Sasa nisingependa Utaabishe na watu ambao walikuwa wamemzunguka, ambao hawakutaka asamehewe dhambi, ambao hawakutaka kumuona Yesu akimsamehe dhambi. Nafikiri unaweza ukaona mazungumzo haya yanadhihirisha pia kwamba Yesu ni Mungu. Mara kadhaa nimekuwa nikisema ya kwamba Yesu tunayemtumikia ni Mungu, na passage hii ambayo tumesoma inadhihirisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kwa nini ni Mungu? Ni Mungu pekee ambaye ana mamlaka ya kusamehe dhambi hapa duniani. Kwa hiyo Mafarisayo walivyomwona Yesu akisamehe dhambi, wakashangaa, wakaona kwa nini huyu anakufuru? Kwa nini anajifananisha na Mungu? Kwa nini anajiona kwamba yeye ni Mungu mpaka ana uwezo wa kusamehe watu dhambi? Ndio maana Bwana Yesu akawaambia kwamba yeye anayo amri ya kusamehe dhambi hapa duniani. Huwa kuna nguvu kubwa sana katika msamaha, mpendwa msikilizaji wangu. Huwa kuna nguvu kubwa sana katika kusamehe. Huwa kuna nguvu kubwa. Nafikiri unauona upendo wa Kristo jinsi ambavyo yeye ameachilia neema ya kusamehe uovu, makosa na dhambi. Bwana Yesu ni Mungu ambaye anasamehe uovu, makosa na dhambi. Sasa ni muhimu sana kutambua ya kwamba asubuhi ya leo Mungu anatamani kutuona kila mmoja wetu tunatamani kupata neema hii ya kusamehewa dhambi. Na mimi ningependa niseme nawe, mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza siku hii ya leo, ukatambue nguvu ya msamaha ambayo Mungu anayo. Na kesho nitaenda kukupitisha kwenye maeneo fulani fulani ukaelewe kwa upana, kwa kina, kwa marefu nguvu ya kusamehe jinsi ilivyo. Nguvu ya Mungu kutusamehe sisi, lakini nguvu ya sisi kusameheana kati yetu sisi kwa sisi, jinsi ambavyo inaweza ikaachilia neema ndani yetu, nasi tukawa watu ambao tunaweza tukamtumikia Mungu kwa uaminifu. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, Mungu unayesamehe uovu, makosa na dhambi, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia ujumbe wako huu wa kinabii pamoja nami asubuhi ya leo. Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari nikiomba rehema kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye mara kadhaa ameshindwa Mungu kurudi kwako kwa sababu ya hofu ya kuogopa kwamba hautamsamehe. Lakini wewe Baba ni Mungu mwenye kusamehe, nami ninapiga magoti mbele zako e Bwana pamoja naye tukiomba rehema Mungu, utusamehe kwa sababu ya maovu yetu. Wayajua vyema maovu yetu, lakini Mungu wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani ambaye angesimama mbele zako Bwana? Hakika Mungu, hakuna mtu ambaye angeweza kusimama mbele zako, lakini wewe ni Mungu mwenye kusamehe ili ukapate kuogopwa. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari pamoja na msikilizaji wangu huyu, tukiomba Mungu neema ya kusamehewa na wewe, tukiomba Mungu neema ya kusamehewa na wewe Kristo, tukiomba neema ya kusamehewa na wewe Bwana Jumatatu ya leo, ili Mungu tukapate kutembea kwa amani, kwa utulivu katika juma zima hili. Mungu, ninaomba ukafute hatia zetu pasipo kujali Bwana ni aina gani ya maovu ambayo Mungu tumeanguka mbele zako. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu ukamsamehe msikilizaji wangu huyu. Msikilizaji wangu ambaye unasikia ndani yako kwamba ulikuwa umerudi nyuma na leo unataka kupokea msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo ili ukatengeneze mahusiano yako na Mungu, ningependa urudie maombi haya. Hebu sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo, nami ninapiga magoti mbele zako, ninakuomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, naomba unisamehe na unitakase kwa damu yako takatifu katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, katika uovu, katika makosa, katika dhambi, unitakase Bwana. Nami nimeamua Jumatatu ya leo kutembea nawe Bwana katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu amekwisha kukusamehe, kwa hiyo usihofu tena. Hebu usihofu tena, songa mbele katika kumtumikia Mungu. Pata nafasi ya kwenda kanisani, Pata nafasi ya kuwa mnakusanyika na wenzio katika kufunga na kuomba, katika kujifunza neno la Mungu. Tafuta kanisa la karibu lililo karibu na wewe, uungane pamoja na watakatifu wengine katika kumtafuta Mungu. Usikae peke yako. Na kama utakuwa na jambo lolote ambalo utapenda kwenda kuniambia ili twende tukaombe kwa ajili yako, namba zangu ni zile zile 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ninapenda kukutakia baraka za Mungu katika Jumatatu ya leo. Mungu akakubariki Jumatatu hii, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Katika wiki hii nzima ikafanyike kuwa wiki ya baraka, ikafanyike kuwa wiki ya neema, ikafanyike kuwa wiki ya kusamehewa, ikafanyike kuwa wiki ya kuinuliwa. Mungu akakuinue kila mahali utakapoingia na kutoka. Mungu akaweze kukuinua, asikupungukie katika eneo lolote lile. Usiteswe tena na yule adui, bali Mungu akakutegemeza katika mambo yote. Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, na kutakia baraka za Mungu. Mungu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na